Tuambie Wakenya wetu kivipi, ama tuambie Mungu wa mbinguni namna gani? Kama ingekuwa ni uwezekano, kama ingekuwa ni uwezekano wetu sisi kama wanadamu, tungeambia Mungu wetu mchumba wa Githunguri anaitwa Gathoni Wamuchomba abadilishwe kabisa, kwe mwanaume, atolewe nguo za kike, avalishwe nguo za kiume kwa maneno yale anaambia Wakenya wetu, lakini isipokuwa Wakenya wako na madharau mingi sana. Amekumbusha community mbili hapa Kenya wanaendelea kutufanyia mchezo, wanaendelea kuongea vitu irrelevant kabisa, wamepotea, wamepotea kabisa. Huyu mwanadada tumemwona hivi majuzi akikumbusha hii community ya Wakikuyu na community ya Wakisii kutoka South Nyanza, na wakumbusha na waambia msianze kuleta maneno katika nchi yetu, tuanze kukumbuka mambo ya 2007, na ilhali mnajua ya kwamba mwaka wa 2007 community mbili peke yake nchi yetu out of 50 ndio waliumia zaidi, community ya Wakisii na community ya Wakikuyu. Huyu mwanadada ameambia hao watu namna hiyo, isipokuwa mwanadamu amekuwa mgumu, isipokuwa mwanadamu amekuwa mgumu, wanakunywa au watu wa Mount Kenya, vijana wanaendelea kunywa pombe, wamepoteza ufahamu kabisa, wanafuata huyo mtu wao anaitwa Rigathi Gachagua, ndio wanafuata anawaambia iwapo mnaendelea kufuata Rigathi Gachagua, mwambukize nchi yetu kwa mchanga, mtupeleke mambo ya 2007 vile watu wetu walikatakatwa wakawekwa kwa mangunia hapa mkoa wa Rift Valley, mkoa wa Rift Valley. Hii community ingine ya South Nyanza wa Kisii wanaelezewa vitu ambapo hawasikii na hawataki kujua. Ile kitu wanatuambia ni mambo ya Jubilee, tunawaambia Jubilee ni project hiyo haimo katika ulimwengu kote. Kama chama imeshaongoza miaka 10 tukasika tukaweka kwa kaburi, hiyo tumesahau kabisa. Lakini ajabu ni ya kwamba hawa mandugu zetu kutoka South Nyanza pale Kisii na Nyamira hawasikii. Hawasikii hatujui na wao ni wanakunywa pangi mingi ama wamekunywa chang'aa ama wamekunywa busaa na wao hawaelewi. Wanafuata na hao watu wa Mount Kenya, vijana wamekunywa pombe, wamepoteza ufahamu, hawaelewi mambo wanaenda, hawajui mahali popote wanaenda. Ndio maana tuwasema, ndio maana tuambia Wakenya wetu muangalie kabisa. Huyu mwanadada anaitwa Gathoni Wamuchomba, Gathoni Wamuchomba, Githunguri MP, yale maneno anatoa katika kinywa chake ni ya maana zaidi. Ndio sababu sisi twasema kama kungekuwa na uwezo arudi tumbo ya mama yake mara ya pili akuwe mwanaume, kwa maana tumeona kutoka Mount Kenya watu hawako kabisa. Watu hawako kabisa, ni wanaume wamevalia nguo trouser zao, lakini ni ovyo kabisa. Hakuna mtu anafikiria vile huyu mwanadada wetu anaitwa Gathoni Wamuchomba ameambia hizi community mbili wasianze kufanya mambo ya mchezo, tuanze kurudia mambo ya 2007. Twakumbuka vizuri sana Wakisii wetu walikanyagwa pale Kericho, walikanyagwa pale Kisumu, wakakanyagwa sehemu za Nyanza pale mpaka Migori mpaka Siaya mpaka Homa Bay, wakanyoroshwa vibaya zaidi. Msirudie hiyo maneno tena. Pia unaona Kenya nzima, Kisumu, Kisii, kila mahali, kila town Wakikuyu wako na wao wanakumbusa, na huyu mwanadada anawaambia ya kwamba msilete ile mambo ya 2007, wale Wakikuyu wetu walinyoroshwa hapa Rift Valley na sehemu zote Kenya nzima, kwa maana wao wanakaa kama njugu Kenya mzima. Huyu mwanadada ndiye anaongea namna hiyo. Huyu mwanadada, mbona tusiseme Mungu amubadilishe?